Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Yesu ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa
Ni wewe.
Oh Baba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa
ni wewe.
Oh Yesu ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Oh ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Yesu ni wewe,
ni wewe.
Oh, wa kuabudiwa
ni wewe.
Baba ni wewe, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa
ni wewe.
Hey, Yesu ni wewe,
ni wewe.
Wewe wa kuabudiwa
ni wewe.
Oh Baba ni wewe,
ni wewe.
Ni wewe
kuabudiwa ni wewe.
Hey, wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Hey,
mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yesu wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza
ni wewe.
Oh, imba ni wewe,
ni wewe.
Yesu wa kuabudiwa ni wewe. Oh Baba ni wewe,
ni wewe.
Oh wa kuabudiwa
ni wewe.
Yeah, Yesu ni wewe, Baba wa kuabudiwa
ni wewe. ni wewe.
Yeah, Baba ni wewe,
ni wewe.
Ni wewe, ni wewe,
kuabudiwa ni wewe.
Yesu wakupewa sifa,
Wakupewa sifa
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu,
mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu Yesu wakupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe, oh, mwenye nguvu na uweza
Wakupewa ni wewe.
Yesu wakupewa sifa,
Wakupewa sifa
hey, na utukufu na heshima ni wewe, oh, mwenye nguvu na uweza.
Wewe Bwana, wewe ni Bwana. Oh, wewe Bwana, wewe ni Bwana. Wewe Bwana, wewe ni Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe ni Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Yesu,
Wewe ni Bwana.
Imba wewe Bwana,
wewe Bwana.
Oh Yesu, wewe ni Bwana. Oh wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe ni Bwana.
Oh, viumbe vyote, viumbe vyote, Yesu, vinainama mbele zako wewe Bwana, wewe Bwana, wewe ni Yesu, viumbe vyote,
Bwana. viumbe vyote,
hey, Yesu, vinainama mbele zako wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe ni Bwana.
Yesu, viumbe vyote,
viumbe vyote,
oh Yesu, vinainama mbele zako wewe Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Viumbe vyote, viumbe vyote, Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana. Wewe Bwana,
wewe ni Bwana.
Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Fungua kinywa chako, mwadhimishe yeye, mwambie vile namna unavyomuona, mtukuze kwa ukuu wake. Fungua kinywa chako, want to hear you pray. Riko mayande rebo shate rebo sayande rebo sata reke mayande rebo shete rebo saya. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo, mwambie vile alivyokuwa mkuu, mwambie jinsi alivyo mwaminifu kwako. Amekuwa mwaminifu sana, amekutetea sana, amejidhihirisha kwamba ni mwenye nguvu. Mwambie vile alivyokuwa mwema, mshukuru kwa uaminifu wake, mshukuru kwa wema wake. Kama si Bwana aliyekupigania usingelikuwa hapa. Kama si mkono wake kukushika leo usingelikuwa hapa. Ora kasheterebosa mayandere kasete shendere kopayanda rokoribasayande shekerebosiaba Shandelekosia. Ora kashata. Rokomayandere bosata. Ora kasia. Shendere kapayandere bosata. Rokomayandere kopa. Shendere kosia bayana. Rokoribasetere bosata. Thank you for your faithfulness. Thank you for your love. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa nguvu zako. Tunakuabudu Bwana. Thank you. Viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana, wewe ni Bwana. Viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana, wewe ni Bwana. Viumbe vyote Yesu vinainama mbele zako wewe Bwana, wewe ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa siku njema yenye baraka ambayo umetupa. Watoto wako tuko tayari kwa ajili ya kusema na wewe. Tuko tayari kwa ajili ya kusogea katika patakatifu pako. Tuko tayari kusogea katika kiti chako cha enzi. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tuko tayari kupokea kutoka kwako. Ukaonekane, ukatusikie, ukatuguse, ukatujibu, ukatutendee mema, ukafute machozi yetu, ukaondoe vilio vyetu, ukaondoe mizigo mizito, ukatupiganie Bwana. Niwe Mungu unayetetea wanyonge, niwe Mungu unayemwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Umesema wewe ni Mungu uliye karibu na si Mungu aliye mbali. Umesema wewe ni Bwana wa vita, Bwana ndilo jina lako. Tunakuita jioni ya leo ukatutetee. Tunakuita jioni ya leo ukatusikie. Tunakuita jioni ya leo ukatutendee. Tutendee mambo makuu, tutendee mambo makuu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku njema na yenye baraka. I'm so excited kwa kile ambacho Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Mungu anaenda kutenda mambo makuu siku ya leo. Anaenda kufungua, anaenda kuponya, anaenda kuuisha, anaenda kutengeneza. Mungu anaenda kubadilisha majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufuta historia mbaya. Anaenda kutufuta machozi siku ya leo. Kaa tayari kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wako. Maombi ndio njia pekee ya kuzungumza na Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho na waabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Maombi ndio njia pekee ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Ni njia ya kuathiri ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili kilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Hata wachawi wakitaka kuharibu maisha yako, they don't come hivi physical, wanaanza in the spirit, wanakumaliza kwenye ulimwengu wa roho, alafu vile vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kila baraka unayoiona ilianza kwenye ulimwengu wa roho, na kila laana na mikosi unayoona ilianza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ili tuweze kutengeneza kesho iliyo bora, ili tuweze kutengeneza kesho iliyobarikiwa, ni lazima tujifunze kuingia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni maisha yetu. Maombi ndio kila kitu kwetu, na tuko katika siku ya 4 ya mfungo wa maombi ya masafa. Sijui kwa nini, lakini huu mfungo umekuwa ni mfungo wa tofauti sana. Umekuwa ni mfungo wenye mguso sana. Ni kweli tumefunga sana, but this one is exceptional. Kuna vitu Mungu anaenda kufanya Vikubwa na hali ya juu. Uko tayari kuomba?
Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Are you ready to pray? Ayubu anamwambia kwenye ile Ayubu 42:2 anasema, najua kwa kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa maana lile ambalo Mungu analitaka ni lazima litakuwa. Lile ambalo Mungu amelikusudia ni lazima litakuwa. Lile ambalo Mungu amelifanya, amelipanga ni lazima litakuwa. Alimwambia Yeremia, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia nalikujua, na kabla ya kutoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Yeremia 1:5. Yeremia 1:5, na ile nimesema Ayubu 42:2. Yeremia 1:5 nasema kabla ya kutoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekutenga kuwa nabii wa mataifa. Kusudi la Mungu kwa Yeremia alikuwa awe nabii wa mataifa bila kujali mazingira aliyokuwa nayo. Na ndio maana kuna wakati Yeremia akamwambia Mungu, mimi bado ni mdogo, siwezi kusema. Akamwambia, usiseme wewe ni mdogo, bali utasema yale ambayo nimekutuma. Kwa maana Mungu yeye anaweka mpango na makusudi kwenye maisha yako, na lile alilolipanga ni lazima litatimia. Na ndio maana upaswi kuangalia wanadamu, umwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You must look unto God. Must look unto God. Muangalie Mungu. Acha kuangalia watu wanasema nini. Acha kuangalia watu wanawaza nini. Acha kuangalia how people define you. Bwana Yesu asifiwe. Stop thinking about everything. Haijalishi wamesema haufai, haijalishi wamesema hauna thamani, ni wao. Angalia Mungu amesema nini. Anasema nimekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. You are fearfully and wonderful made. Popote unapoona hauoni njia na hauelewi, rudi magotini na Mungu anaenda kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba wakati huu. Andaa moyo wako kuwa tayari kuomba. Na maombi ya leo tunaomba kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. We are praying in capital letters. We are praying in capital letters. Na Mungu anakwenda kufanya. Wafalme wa Pili. Oh my God, I am so excited. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mji walikuwa wanamwambia nabii ya kwamba huu mji ni mzuri, lakini maji yake hayafai. Ni sawasawa na wewe unasema ule uji ni mzuri but haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Neno lakini linaonyesha kwamba this thing is not complete. Hiki kitu hakijakamilika. Ni sawasawa na wanasema huyu binti ni mzuri lakini hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada ana shepu nzuri lakini mbona hamna mwanamume anayemchumbia? When you look at yourself, unajiangalia unasema jamani, kwani mimi na kasoro gani? Mbona hakuna hata mtu ambaye ananiita ps, ps. Wanakuanga sema huyu kijana ni amesoma lakini maisha yake ni ya duni. Umesoma, una elimu nzuri, una cheti, but you have nothing to show. You have nothing to show. Kwa maana nyingine haujakamilika. Still kuna vitu unahitaji ili ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoweka lakini, ina maana hujakamilika. You are not complete. Hujakamilika. Watu wakiangalia sema what happened? Mbona huyu mama ni mzuri sana lakini ndoa yake haina amani. Huyu mwanamke ana kila sifa lakini mume wake hivi na hivi. Huyu mama na watoto wazuri, lakini huyu dada amepata ndoa nzuri, lakini mpaka leo hajazaa. Lakini you are not complete. Na mpango wa adui ni usikamilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikamilike ili waendelee kukucheka, usikamilike ili waendelee kukukebea. Na ndio maana adui siku zote anatafuta habari zako mbaya, anatafuta habari zako mbaya. Lakini nataka nikwambie leo tunaenda kumsihi Mungu akatukamilishe kila lakini kwenye maisha yetu ikakamilike leo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia mji huu ni mzuri, lakini maji yake hayafai. Kazi hii ni nzuri lakini bosi halipi mshahara. Chuo hiki ni kizuri, lakini sina ada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Incomplete. Incomplete. Familia hii ni wasomi, lakini hakuna mwenye kazi. Katika jina la Yesu, kila kisichokamilika kwenye maisha yetu kikakamilike leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, ile lakini, kila lakini ambao watu wanakuwekea, we dada vipi? Na siku hizi tuna watu wa ajabu sana. Tumesoma wote shule ya msingi, sekondari. Ukikutana na watu habari, he, umeolewa? Yaani swali la kwanza ukiwaambia nimeolewa, una watoto wangapi? Unamwambia wawili. Wa kike wangapi? Wa kiume? Katika jina la Yesu, kila kisichokamilika kwenye maisha yangu kikakamilike leo.
Amen.
Nitakamilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni ndoa nitakamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni watoto nitapata.
Amen.
Kama ni kazi nitapata. Kila lakini kwenye maisha yangu itoke katika jina la Yesu. Uko tayari kuomba?
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Sema, Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila kisichokamilika kwenye maisha yangu leo kikamilike kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila kisichokamilika kwenye maisha yangu leo kikamilike kwa jina la Yesu.
Kila kisichokamilika leo kikamilike.
Kila kisichokamilika leo kikamilike.
Kila lakini ninaifuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila lakini naifuta kwa jina la kwa damu ya Yesu.
Kila lakini, kila udhaifu, kila fedhea ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila lakini, kila udhaifu, kila fedheha ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitakamilika, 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 nitakamilika.
Nitakamilika, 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 nitakamilika.
Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Shekarabasetereboko.
Kila
Orikasheterebosa.
leo
Rekerebosheterebababa.
kila kisichokamilika
Rokoribababa. Oh, setereboko.
Bwana unaenda
Sheterekapa.
kila lakini yangu,
Rekerebositorebokoria. Omba, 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 sikusikii ukiomba.
kila lakini
Shenderekapayandereboshata. Kila lakini kwenye maisha yangu, kila lakini kwenye maisha yangu.
ninaiondoa kwa jina la Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila lakini
Orikashataraba.
ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila kisichokamilika
Orakasetereboshata. Rikorababababasata.
Bwana unaenda
Rokoribabashetereba. Orakaseterebababa. Rekerebositoreboshata.
kwenye maisha Bwana
Kila udhaifu leo
ukaishe, Yesu
ukaishe, nikakamilike kwenye kila eneo, nikakamilike kwenye kila eneo.
kila lakini kwenye maisha yangu ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba. Shekerebo satarabasa.
Kila udhaifu,
Shekerebo seterebo sata.
kila fedheha,
Shekerebo seterebo kore.
kila
Shendereka seterebo.
ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Oh, Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ninakutangazia leo ukakamilike katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Ukakamilike katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Ukakamilike katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Katika eneo la ndoa ukakamilike.
Amen.
Katika eneo la watoto ukakamilike.
Amen.
Katika eneo la uchumi ukakamilike.
Amen.
Katika eneo la kumiliki mali ukakamilike.
Amen.
Katika eneo la huduma ukakamilike.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaendelea hiyo hiyo Wafalme wa Pili 2:19. Oh my God, oh my God. Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa ni pazuri kama Bwana aishivyo aonavyo. Akasema, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzaa mapooza, ya kwamba hauna uzai matunda. You have nothing to show. Hauna cha kuonyesha. Unafanya kazi kwa bidii, lakini hauna cha kuonyesha. Unafanya kazi, watu wanajua unafanya kazi, but you have nothing. Unapata mshahara leo, baada ya wiki hakuna kitu. Ukiangalia, nimeanza kazi miaka 2, sina hata glasi, sina hata kitanda nilichonunua kwa hela yangu. You have nothing to show. Unafanya kazi muda mrefu, kazi nyingi, lakini huna cha kuonyesha. Watu wakikuangalia na kazi unaofanya ni tofauti. Watu wakiangalia maisha yako na elimu ulio nayo ni tofauti. Unazaa mapooza katika jina la Yesu. Kila roho ya mapooza kwenye maisha yangu iteketee kwa moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakemee roho ya mapooza kwenye kila eneo la maisha yetu.
Amen.
Tukale matunda ya kazi zetu.
Amen.
Tukaone matunda ya kazi zetu.
Amen.
Haiwezekani tufanye kazi na matunda yasionekane. Haiwezekani tujitume na matunda yasionekane. Haiwezekani, lazima tukazae matunda.
Amen.
Wanasema nchi hii uzaa mapooza. Katika jina la Yesu, kila roho ya mapooza kwenye maisha yangu iteketee kwa moto.
Amen.
Kila roho ya mapooza kwenye maisha yangu uteketee kwa moto, iteketee kwa moto. Tunaenda kukemea roho ya mapooza kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye kila eneo. Alafu tutajitangazia, tutazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila roho ya mapooza kwenye maisha yangu iteketee kwa moto.
Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kila roho ya mapooza kwenye maisha yangu iteketee kwa moto.
Kila roho ya mapooza kwenye familia yangu iteketee kwa moto.
Kila roho ya mapooza kwenye familia yangu iteketee kwa moto.
Teketea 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 kwa moto.
Omba katika jina la Yesu. Yakarabasekere, rokoribasheterebosa, rekerebosatarababa.
Kila roho ya mapooza maisha yangu,
Omba, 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 omba. Orakasheterebosata, rokoribababa, yekereboseterebosata, rokoribabababababa, orakaseterebosata.
kila roho ya maisha yangu, kila roho ya mapooza maisha yangu, katika kila roho ya kwenye kazi yangu, jina la Yesu, teketea kwa moto.
Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Yeseterebosata.
Kila roho ya mapooza
Rekerebosetereba.
kwenye
Shanderekaterebosa.
maisha yangu, teketea kwa moto, teketea kwa moto,
Rokoribasayanderebosha. Rokoribababababa. Shanderekaka.
kila roho ya
Rikorababababa.
katika jina la Yesu, teketea kwa moto, teketea kwa moto,
Rosetereba. Rokarabashata. Omba, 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 omba.
katika jina la Yesu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kila roho ya mapooza
Rokorabaseta. Shakarabasa. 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 Esetereba.
teketea kwa moto, teketea kwa moto, katika jina la Yesu, roho ya mapooza maisha yangu,
Yekerebosata. Shekerebasa. Shekarabasata. Rokoribaba. Kila roho ya mapooza teketea kwa moto.
kwenye kazi yangu, teketea kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu, roho ya
Kila roho ya mapooza teketea kwa moto. Kila roho ya mapooza teketea kwa moto.
teketea kwa moto, kwa damu ya
Teketea kwa moto. Achia maisha yangu.
Yangu, achia familia yangu, achia rokomayandoreba shekerebosata rokoribaba eketerebosata katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Roho ya achia maisha yangu, achia maisha yangu jina la Yesu, jina la Yesu, roho ya Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu nitazaa matunda.
Baba, katika jina la Yesu, nitazaa matunda.
Katika jina la Yesu nitazaa matunda.
Katika jina la Yesu, nitazaa matunda.
Katika jina la Yesu nitazaa matunda kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa watoto, kila eneo la maisha yangu, kwenye uchumi wangu nitazaa matunda.
Katika jina la Yesu, nitazaa matunda. Kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano, kwa watoto, kila eneo la maisha yangu, kwenye uchumi wangu, nitazaa matunda.
Kila eneo la maisha yangu nitazaa matunda.
Kila eneo la maisha yangu, nitazaa matunda.
Kila eneo la maisha yangu nitazaa matunda.
Kila eneo la maisha yangu, nitazaa matunda.
Omba.
Katika jina la Yesu.
Yes, aterebosata.
Maana Bwana
Rokori baba baba. Yes, etereboko.
tuna Bwana anayestahili.
Shakara baba. Shakara. Rokora basata. Yes.
Sana
Yakarabasata.
jina la Yesu.
Rokori basata.
Kuzaa matunda
Omba, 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 omba.
maisha yangu, kuzaa matunda
Omba, omba, omba. Ekerebosa.
maisha yangu, familia yangu itazaa matunda katika
Rokori baba. Rokori baba. Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma hii Wafalme wa Pili 2:19 inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, twakusihi mahali hapa ni pazuri. Listen to me. Hawa watu wa mji walivyoenda kwa Elisha hawakuongea ubaya wa ule mji kwanza, walizungumza mazuri ya huu mji, wakasema, angalia, twakusihi mahali hapa ni pazuri. Tunahitaji watu wema kwenye maisha yetu.
Amen.
Tunahitaji watu wa kutuzungumzia mazuri kwenye maisha yetu.
Amen.
Tunahitaji watu wa kutusema vizuri, watu watakaosema vizuri mbele za wakuu, watu watakaotaja majina yetu kwa wema mbele za watu, watu watakaotusifia hata kama hatupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ee Yesu, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu wema. Ee Yesu, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na watu wema, watu watakao kunenea mazuri, watu watakaothamini wema wako, watu watakaotamka mazuri juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuachane na wale ambao wanatusema mazuri tukiwa nao na wakitoka wanatusema vibaya. We need people ambao watatamka mema yetu hata kama hatupo, watakaotusifia hata kama hatupo, katika jina la Yesu.
Amen.
Ee Yesu, niunganishe na watu sahihi.
Amen.
Ee Yesu, niunganishe na watu wema kwenye maisha yangu.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, nakuja mbele Ee Yesu, niunganishe na watu sahihi.
Ee Yesu, niunganishe na watu sahihi. Ee Yesu, nikutanishe na watu wema kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, nikutanishe na watu wema kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, jina la
Omba katika jina la Yesu. Oh, shakarabasetereba rokoribasatarabaka.
Bwana, ninaomba leo watu wema na watu sahihi wakaje
Omba, omba, omba. Shekerebosa.
watu wema na watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu.
Shekerebosata. Rokoribaba. Rokoribasetereboshata.
Katika
Rokoribababababa. Ekerebababa. Orakaseta. Rokoribaba. Shakaraba. Shakarababa.
Oh, rakashata. Oh, rikapaya. Oh, rikasata.
Katika jina la Yesu.
Oh, rikapaya.
Bwana, watu wema wakaje
Oh, rikapaya.
watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, watu wema wakaje kwenye maisha yangu, watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, rikapaya. Shandere kapaya. Shandere kapaya. Shandere kapaya. Shandere kapaya. Rokori baba.
Ninatamka neema, kutana na watu sahihi, neema ya kukutana na watu wema wakaje kwenye maisha yangu, watu sahihi wakaje kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, la baba. Ye kasete rebosu. Rekarabashata. Oh, rikora baba. Ye karabosito. Erabashete rebosa.
Bwana niinulie watu wema.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapo zuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi,
Usinipite
hey.
Unisikie
Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, oh, nisikie unapozuru, napozuru wengine, oh, usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Shalom, shalom. Tunaendelea na maombi yetu. Amka basi. Tunaendelea na maombi yetu and namshukuru Mungu kwa neema hii. Leo tuko katika siku yetu ya nne ya maombi yetu ya mfungo wa masafa, na leo tunaenda kuombea Mungu afanye mambo makuu kwenye ndoa na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni eneo ambalo limekuwa nyeti sana, ambalo limesababisha changamoto nyingi. Kila mtu sasa hivi kama yuko kwenye ndoa basi ana changamoto kwenye ndoa, kama yuko kwenye mahusiano basi ana changamoto kwenye mahusiano. Kila mtu ana changamoto yake, na adui amekuwa anapitia humo, adui amekuwa anapitia humo. Always nasema ukiolewa na mtu ambaye si sahihi, lazima mambo yako yavurugike. Unahitaji upate mtu sahihi. Kuna watu wameolewa na wamefanikiwa sana. Baada tu ya kuolewa, nyota zao zimekuwa, zimeonekana, wameshine, ndoto zao zimeonekana na wamefanikiwa. Lakini kuna watu baada tu ya kufunga ndoa, Kila kitu kimecollapse, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimevurugika, hauelewi ufanyeje, kwa sababu kila siku unawaza matatizo. Wengine hamjaolewa na prayer partner, mmeolewa na prayer point. Yaani kila siku wewe ni kusogeza mtu mbele za Mungu. Hauna prayer point nyingine, ni mume wangu, mume wangu, mume wangu. Hauna prayer point nyingine, ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke. Kuna kijana wangu mmoja alinipigia simu akaniambia, Pastor, yeye ni mtumishi, anasema amemuoa binti ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri jamani, kanisa zima walikuwa wanamsifia, lakini anakwambia Pastor, natamani kuacha hata utumishi kwa huyu binti, hatuli, sio mtiifu, anawasiliana na ex boyfriends. Imagine anatoroka, anatoka, anaenda. Akaniambia, Pastor, I don't know why but nilikosea juzi, inasema Jumamosi hiyo alimbidi ampige. Imagine mtumishi na Jumapili aenda kusoma madhabahuni. Anasema nilishindwa, nilimpiga akaniharibia ibada yangu. You need the right person in your life. Mtu atakaye kubeba, atakaye kushika na kukusaidia usonge mbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma ile Zaburi 128 mstari wa 3, Zaburi 128 mstari wa 3, Biblia inasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako. Kwa maana mwanamke utakayemuoa atakuwa kama mzabibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwanamke utaolewa utakuwa kama mzabibu, utakuwa unang'aa. Mzabibu uzao matunda. You become a blessing in that house. Biblia inasema mke mwema ni kama merikebu uletao vyakula kutoka nini? Mbali. Unapoingia kwenye ndoa, you become a blessing. Unazaa matunda kama mzabibu uzao, kwa maana kwenye uchumi wa nyumba ile unakuwa unazaa matunda kwa watoto na kila eneo. Peace, amani inakuwepo kwa sababu umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma ile Waebrania 13:4, Biblia inasema ndoa na iwe na iheshimiwe na watu na malazi yawe,
Wote. Safi.
kwa maana ni mpango wa Mungu ndoa kuheshimiwa, na ni mpango wa Mungu wanandoa kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa waaminifu kwa kila mmoja na kuwa waaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Ni mpango wa Mungu kabisa. Ndio maana anasema kwenye ile Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu, naye ajipatia kibali.
Chema kwa Bwana.
Apataye mke, Mithali 18:22, apataye mke. Kwa maana kuna baraka ambazo Mungu anaachilia kwa mtu kuwa mke mwema. Kitendo cha wewe tu kuwa mke mwema, kuna baraka Mungu anaachia. Kitendo cha nyewe wawili tu kuoana, kuna baraka. Unaweza ukajikuta maisha yako ni magumu sana, lakini baada tu ya kufunga ndoa, Bwana Yesu asifiwe, baada tu ya kufunga ndoa, maisha yako yanabadilika, vitu vinaanza kutokea kwa sababu umepata mtu sahihi.
Amen.
Kwa ndoa ni baraka, but it needs a right person. Ni safari ambayo inahitaji a right partner ambaye mtaweza kupambana. Mnahitaji mtu sahihi ambaye mtaweza kupanda milima na mabonde pamoja, mkashikana mkono pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi alikuja dada ambaye walitengana na mume wake kwa miaka 3, for 3 years. Na tangu huyo dada ameondoka kwenye ile nyumba yake, alibeba watoto wake, hajawahi kurudi, hawajawahi kuwasiliana. Ni mwanaume tu anawasiliana na siu, alienda si ustawi, I don't know wapi, anapeleka ada za watoto, anaenda shule akitaka kuongea na watoto. Juzi she came here, nikamwambia mi sijaona sababu ya nyie kuachana. Akasema it's true pastor. Nikamwambia sasa kwa nini mliachana? Akasema I don't even know.
Nikamwambia ushawahi kumpigia mume wako? Akasema sijawahi. Nikamwambia hebu leo mpigie msalimie. Akampigia mumewe. Alipomsalimia akamwambia uko wapi? Akamwambia nipo nakusalimia tu. Akasema hata mimi nataka kuongea na wewe. Huwezi amini, sijui kiliendelea nini, lakini wale watu waliendelea kuongea na ile ndoa ilipona hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaomba, sijafanya chochote. Ni kwamba tu yule mama alivyokuwa na amani, nilivyoongea naye akaona amani, akaona tena haja ya kushikilia mauchungu na nini. Kwa sometimes tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kudumu kwenye ndoa zetu. Ni jambo moja kupata ndoa na ni jambo lingine ndoa kudumu na kukaa. You need the grace. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kudumu kwenye hiyo ndoa. Na leo tunaenda kuomba hapa, wale wasiokuwa na ndoa Mungu akawapatie ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walio na changamoto kwenye ndoa, Mungu akaponye ndoa zao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, tuanze na kundi lipi sasa? Nataka tunaomba kwa pamoja. Hata kama wewe haupo kwenye ndoa, lakini ombea yule aliye kwenye ndoa, ombea yule mwenye shida kwenye ndoa, pasua kila adui wa ndoa yake, teketeza. Haleluya.
Amen.
Rudisha yule baba, mwambie katika jina tunamrudisha huyo baba. Kila anayelia kuhusu ndoa yake hapa, Mungu akaiponye.
Amen.
Tukimaliza tunaenda kuombea wale wote ambao hawako kwenye ndoa, tukamlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamlilie Bwana. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe Tunaenda kuombea wote ambao wako kwenye ndoa, ndoa zao ziwe na amani, na wale wenye changamoto Mungu akaponye, amani ikarejee, umoja ukarejee, upendo ukarejee.
Safi.
Haleluya.
Amen.
Mshikamano ukarejee, watu waanze kuishi kwa amani. Kila kilicholeta mtafaruku kikaishe na kikaondoke.
Amen.
Kila mtu mbaya katikati yao akaondoke. Alafu tutaenda kuombea ombi la pili, wale ambao wanahitaji ndoa. We are going to pray. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabinti, vijana wangu, tunaomba leo na nakuhakikishia kwa mfungo huu Mungu anaenda kutupa watu sahihi.
Amen.
Mungu anaenda kufanya. Na nimepanga this time kila harusi nitaenda.
Amen.
Haleluya. Kila harusi nitaenda, iwe wapi, I will go.
Amen.
Nitakuja hata kama ikiwa kila wiki kuna harusi, I will go. Kwa sababu Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Are you ready to pray?
Amen. Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey Yesu, nisaidie. Nainua macho yangu na kupaza sauti yangu. Hey Yesu, hey Yesu, nisaidie. Nainua Jina la Yesu. Ee Yesu, ponya ndoa yangu. Ee Yesu, ponya ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe hauko kwenye ndoa, wewe tamka ya maneno alafu muinue yule ambaye unataka kumwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu wanalia, wapo watu ni wagonjwa kwa sababu ya ndoa, wapo watu wamechanganyika, watu hawaelewi pa kwenda, hawajui cha kufanya because of marriage. Kuna watu hawalali usiku, kuna watu wanapitia changamoto kwa sababu ya ndoa. Kuna wengine matatizo yamefika hapa hapa, nikisema hapa mnaelewa hapa, yani yamekukaba. We need the help of God. We need God to intervene. Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu, ponya ndoa yangu. Unajua wapi penye shida, unajua wapi kwenye shida. Yesu, ponya ndoa yangu. Yesu, ponya nyumba yangu. Yesu, ponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ni ndoa ya wazazi wako, inawezekana ni ndoa ya dada yako, ukatamke leo na Mungu akafanye sawa sawa na mapenzi yake. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Yesu, ponya ndoa yangu.
Ee Yesu, ponya ndoa yangu.
Yesu, ponya nyumba yangu.
Ee Yesu, ponya nyumba yangu.
Yesu, ponya ndoa yangu.
Ee Yesu, ponya ndoa yangu.
Yesu, ponya nyumba yangu.
Ee Yesu, ponya nyumba yangu.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la
Ora kasheterebosa.
Yesu.
Rokoriba shetereboko.
Ee Yesu, ponya ndoa yangu, ponya nyumba yangu.
Rokoriba baba baba. Rokoriba baba baba baba.
Ee Yesu, ponya nyumba yangu, ponya nyumba yangu, ponya ndoa yangu.
Sheterekapa. Shekerebosata. Rokoribasata.
Katika jina la Yesu, ponya ndoa zetu, ponya ndoa zetu Bwana, jina la Yesu,
Rekereboshata. Rokoriboshata. Mayanderekapa. Shakarababa. Omba, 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 omba.
nyumba yangu Bwana.
Omba, omba, omba.
Ee Yesu, ponya
Rokoriba baba. Rokoriba baba.
ndoa zetu, ponya ndoa zetu.
Omba, omba, omba.
Ee Yesu, Ee Yesu, ponya ndoa zetu, ponya nyumba zetu, katika jina la Yesu.
Rokoriba baba. Shanderekapa. Shakara baba. Shakara baba. Rokoriba baba.
Kwa damu ya Yesu, ponya ndoa zetu Bwana, ponya ndoa zetu, ponya ndoa zetu Bwana.
Rokoriba baba. Rokoriba baba. Rokoriba baba. Rokoriba baba.
Yesu, kuruhusu ndoa ili
Kila kinachosababisha uharibifu, kila kinachosababisha magonjwa, kila kinachosababisha ukosefu wa amani, Yesu kaponya.
ponya ndoa zetu Bwana, ponya ndoa zetu Bwana, Bwana
Ponya katika jina la Yesu.
ndoa,
Ponya leo Bwana, ponya.
Bwana, Bwana, ndoa zetu, ponya kwenye nyumba zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ora kasata. Shanderekopa. Shanderekapa. Shanderekopa. Rokori baba baba.
Bwana, tunakuita uponye ndoa zetu, uponye nyumba zetu, katika jina la Yesu.
Rokori baba baba. Rokori baba baba. Rokori baba baba. Ekerebosa.
Tunakuhitaji wewe Bwana, ponya ndoa zetu, Yesu, ponya ndoa zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ponya nyumba zetu Bwana, ponya ndoa zetu Bwana, ponya nyumba zetu Bwana, katika jina la Yesu.
Ekerebashata. Rokori baba baba. Rokori baba baba. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Rokori baba. Ekere baba. Shandere baba baba. Shandere baba baba.
Jina la Yesu.
Shandere baba baba.
Rejesha watoto, rejesha upendo katika jina la Yesu.
Shandere baba baba. Shandere baba. Shandere baba baba. Rokori baba baba.
Ndoa zetu,
Omba, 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 omba.
kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Shakara baba baba. Shekere baba baba.
Rejesha kilicho, rejesha furaha iliyoibiwa, rejesha Bwana, furaha iliyoibiwa, rejesha Bwana, furaha iliyopotea, rejesha Bwana, amani iliyoibiwa, Yesu, upendo ulioibiwa, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, umoja uliopotea, umoja ulioibiwa, katika kufikia katika jina la Yesu.
Rokore baba. Rokori baba. Rekerebosa. Rekerebosa. Yekereboshata. Karabasata. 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 Karabasa. Korabasa. Karabasa. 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 Yes. Ayakora. Yekerebo. Shakaraba. Shakaraba.
Bwana rejesha, Bwana rejesha, tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu.
Shakaraba. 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 Yes. Rokorabasa.
Tunasema watu hawa ni
Hekerebasa. Hekereboshata.
na
Ekerebosata. Rokarabasata.
furaha iliyoibiwa tunaitishe kwa damu ya Yesu, itishe kwa damu ya Yesu, itishe kwa damu ya
Rokarabasata. Rakarabasa. Rakarabasata. Ekerebosata.
Yes, Atata. Yes, Atata. Yes, Atata. Rokorabasha. Rokoribasa. Rokorabakaria. Rokoribasa. Shakarababa. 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 Oh, ribasata. Oh, ribasata. Oh, ribasata. Rokoribashata. Rokorabasata. Rokoribasata. Yes, Sata. Yes, Sata. Yes, Sata. Oh, yes, Sata. Yes, Karabosata. Mayandore kapa. Shekarabositora. Yakarabasetereba. Rakarabasetereba. Rosata. Oh, Sata. Ninakutukuza Bwana. Oh, Rikapa. Fanya kwa mama yule, fanya kwa binti yule, fanya kwa dada yule, rejesha ndoa yake, rejesha amani, rejesha mume wake, fanya kwa kaka yule, rejesha mke wake, rejesha, rejesha, rejesha. Oh, sakarabababa. Yes, sakarabababa. Yes, sakarabababa. Erababa. Yekerabasa. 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 Oh, rikorabasa. Yekerababa. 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 Oh, yes. Oh,
Ndoa zilizoibiwa zirejeshwe kwa damu ya Yesu.
You are the air I breathe. Oh Lord, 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 you are. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. You're the balm of Gilead. You're the rose of Sharon. You're my peace in the midst of the storm. Hey, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. You're the balm of Gilead. Thank you, Lord. You're the rose of Sharon. You're my peace in the midst Of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Isaya 34 mstari wa 16, Biblia inasema hapata kuwa na mtu atakayekosa mwenziwe. Hapata kuwa na mtu atakayekosa mwenziwe. Tumeomba kwa ajili ya wale wenye changamoto kwenye ndoa na wale kwenye ndoa. Tunaenda kuomba tena kwa umoja wetu kwa wale ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano hayaeleweki, wengine hamna mahusiano kabisa, na unaona kabisa umri wangu umefika, ninatamani ndoa, ninatamani ndoa. I need to have my family. Kuna one of my daughters akaniambia, mama, natamani ndoa. I think this is my time. Najiona kabisa kuwa single level imeshapita. I need to have a family. Tukamwambie Mungu akatukumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliye kwenye ndoa waseme Mungu akumbuke. Na sisi ambao hatuko wasema, Yesu nikumbuke, nipe ndoa yangu. Tunaenda moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda moja kwa moja. Tunaenda moja kwa moja. Yesu nikumbuke, nipe ndoa yangu.
Amen.
Kama ni mtu unamwombea, Yesu mkumbuke fulani, mpe ndoa yake.
Amen.
Popote ilikofichwa, kokote ilikokaliwa, kokote ilikozuiliwa, ikaje katika jina la Yesu.
Amen.
Ikaje katika jina la Yesu.
Amen.
Kila kuta zinazozuia hii ndoa zikabomoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu nikumbuke, nipe ndoa yangu.
Amen.
Amesema atatupa haja za mioyo yetu. Yesu nikumbuke, nipe. Tunaenda kuomba kwa kumaanisha.
Amen.
Na Mungu anaenda kuonekana. You are the air I breathe. Oh Lord, yes, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Yesu, nikumbuke, nipe ndoa yangu.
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 Omba katika jina la Yesu. Yes, eterebosa. Omba, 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 omba. Yekerebosata. Mayanderebosata. Rokoribababa. Yekerebosata. Shanderekapa. Rokoribasata. Rokoribabababa. Yekerebababa. Oh, horabasata. Rekereboshata. Rekereboshata. Yekerebosata. Rikorobosata. Omba, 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 omba. Yekerebosata. Shekerebosa. Mayanderebosita. Ohori baba baba. Shandere kapaya. Mayandere kaya baya. Sekerebokoria. Roko mayando. Shekerebasaya. Shekerebasa. Mayandoreka. Horiko payanda. Shendere kapa. Shera baba. Shera
Ateketee kwa damu ya Yesu. Kila aliyesimama kwenye malango ya ndoa zetu ateketee kwa moto. Kila anayezuia baraka ya ndoa kuja kwetu ateketee kwa moto.
Orabasata, Rokoribasa, Hekereboshata, Yenderekasia, Rokoribaba, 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 Rokoribaba.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunasimama kulinda kila mtu mwenye kila mtu mwenye aliyesimama kwenye malango ya ndoa zetu ateketee kwa moto, ateketee kwa moto, ateketee kwa moto, kwa damu ya Yesu.
Oh, Baba, fanya Baba, fanya kwa mabinti hawa, fanya kwa wadada hawa, fanya kwa vijana hawa, fanya kwa wakaka hawa, fanya, fanya, fanya Yesu, fanya.
Ikumbuke tukumbuke ndoa zetu. Ee Yesu, ikumbuke, kumbuke ndoa yetu. Ee Yesu, ikumbuke, ikumbuke,
Ora baba baba, ora baba baba, shakarabasata, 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 ora basata, rokoribasata,
kwa baraka tumegundua mlango mkubwa wa kufanya, lakini wako watu waliojipa. Kila aliyepinga tushike ndoa ateketee kwa moto. Kila anayepinga tushike ndoa ateketee kwa moto.
rokoribasata. Omba, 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 omba.
Kila anayezuia baraka ya ndoa kuja kwetu ateketee kwa moto, ateketee kwa moto.
Ekerebosata, rikorabasata, rikorabasata, rikorabasata,
Kila anayezuia, kila aliyesimama kwenye malango ya baraka za ndoa zetu, kwenye malango ya ndoa zetu, ateketee kwa moto, ateketee kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu kila anayezuia, kila aliyesimama kuzuia baraka ya ndoa katika jina la Yesu, ateketee kwa moto, ateketee kwa moto, ateketee kwa moto.
rikorabasata, rokoribasata, orabasata, rokoribasata, yekerebosata. Yes! Orikapaya, yekepaya, rokopaya, rikoseterebo, yekereboshata, ayanderekoba, yekerebosita, rokoribosata.
Ee Yesu, ikumbuke, ndoa zetu.
Kila kinachozuia ndoa za watoto wako kikaachie, kikaachie, kikaachie.
Ee Yesu, tupe enzi sasa, tupe enzi sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kuta zilizosimama zikabomoke, zikavunjike, zikazame.
Toa toa tunakataa, toa tunakataa, tunakataa
Kila uchawi uliowafunga ukaungue kwa moto.
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kila vifungo vilivyowafunga vikawaachie, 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 vikawaachie.
Toa baraka tunazozitaka tunazifungua Yesu,
Ora masata, huu ni wakati wao, huu ni wakati wao, huu ni wakati wao.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ora mashetereba mayakore baba, ora kamayando shekerebosata ayakarabasoe shakamayanderere rokobayandoreba eketerebosia mayakarabasoya rokoterebabaya eketerebaba.
Toa zote tunaingia humo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toa baraka Yesu, nakataa, nakataa.
Yes, yes, yes.
Kwa mamlaka ya
Ora basa.
Bwana, tunaamini yako.
Thank you. If all I have is Jesus, I've got something more than gold. I tell it to the world. Jesus is more than gold. If all I have is Jesus, I've got something more than gold. I tell it to the world. Jesus is more than gold. If all I have is you, Lord, I've got something more than gold. I tell it to the world. Shakarabosa. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Thank you, Jesus. Shukuru Bwana kwa ajili ya maombi haya. Shukuru Bwana kwa ajili ya maombi haya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa maana we ni Mungu mwema. Asante kwa maana umesikia maombi yetu, umesikia vilio vyetu, umesikia kuomba kwetu. Asante kwa maana upo.
Wewe unaishi na kutawala. Asante kwa ajili ya wale wote walio kwenye ndoa, wanaopitia changamoto kwenye nyumba zao. Baba, asante kwa maana umeshuka na umewakumbuka, unaenda kufanya kitu. Asante kwa ajili ya wale vijana na mabinti ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa. Asante kwa maana milango ya ndoa imefunguka na tunaenda kuona baraka. Mbingu zimefunguka kwa ajili yao. Na kushukuru kwa maana unaenda kuwapa watu sahihi. Asante kwa kila mwenye uhitaji, kwa maana umempatia. Asante kwa kila aliye mgonjwa, kwa maana umemponya. Wewe ni Mungu utendaye mambo makuu. Wewe ni Mungu utendaye miujiza. Wewe ni Mungu unayeinua. Wewe ni Mungu unayebariki. Ori kama yandere boshata. Rokoriboseterebokoro. Rekere wo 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 wo. Rekere wo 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 wo. Rekere wo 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 wo. Rekere wo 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 wo. Rekere wo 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 wo. Rekere wo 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 wo. Orika setere wo se. Ori wo wo wo. Orika. Asante kwa kuondoa aibu zetu. Asante kwa kuondoa aibu zetu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaenda kuombea matoleo yetu. Namba zetu za sadaka hizo hapo. Kesho tutakuwa na sadaka yetu ya shukrani kwa ajili ya mfungo wetu. Namba zetu za sadaka hizo hapo, and we are going to pray right now. Ninatamani tukaombe kabla hatujatoa sadaka, tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hujatoa sadaka yote, pray na tumwambie Mungu kile ambacho unataka afanye. Kwa nataka nitoe dakika moja kwa kila ambaye anataka kumtolea Mungu sadaka shukrani leo na kesho. Tuombe pamoja wakati huu. Ukamwambie Mungu kile unachotaka. Don't just give your offering. Ombea na mwambie Mungu nini unataka. Alafu toa sadaka yako. Maana sadaka inanena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inaongea mbele za Mungu na Mungu anaenda kuonekana. Kama ni kumshukuru kwa ajili ya ndoa, mwambie Yesu asante, ninapotoa hii sadaka inaenda kupokea mume wangu, naenda kupokea mke wangu. Asante kwa ajili ya amani, unamrejesha mume wangu. Asante, mshukuru Mungu na unapoenda kumtolea Bwana. Fungua kinywa chako, zungumza na Mungu wako kabla hatujaenda kuombea matoleo haya. You are the air I breathe, oh Lord. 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 You are. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wanatoa sadaka zao. Asante kwa maana wanatambua ya kwamba wewe ndio chanzo cha baraka zao. Wanatambua ya kwamba wewe ndio chanzo cha amani yao. Wewe ndio sababu ya kila kitu. Asante kwa maana wewe ni Mungu uwezaye na hujawahi kushindwa. Wanapoenda kukutolea Bwana, ukawakumbuke. Tazama kila sadaka na ukaiguse. Kila ombi lililotangulizwa ukalijibu Bwana. Maana wewe ni Mungu unayejibu maombi. Umesema kabla mjaomba nimeshajibu, na mkiwa katika kunena nimesikia. Tazama kila anayeleta ombi lake mbele zako, ukamkumbuke, usimuache. Kupitia sadaka hii akaone miujiza na akaone matendo yako makuu. Lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu. Amen. Baba, nafunika watoto wako usiku wa leo, wakakuone wewe.
Amen.
Tunapotawanyika mahali hapa, uweza wako kaambatane nasi na nguvu zako zikaende pamoja nasi. Tutakapokutana siku ya kesho, tukauone wema wako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Namba zetu za sadaka ni hizo hapo, 0756 636264, 0756636264. It's Vodacom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Kisha naenda kuhitimisha maombi yetu na tutaenda kuomba matendo makuu. Mungu akafanye matendo makuu kwenye uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuombea uchumi wetu.
Amen.
Kesho Mungu ataenda kuonekana. Kwa wale wanaohitaji kazi, tutaenda kuombea kesho. Wanaohitaji biashara, milango ya fedha, tunaenda kuomba kesho na Mungu ataenda kuonekana. Huu mwezi unaenda kuwa ni mwezi wa tofauti, unakuwa ni mwezi wa kutembea kwenye baraka. God bless you so much. I love you so much. Mungu akulinde, Mungu akutunze, akuepushe na kila hila, kila roho ya malipizi isipate nafasi, roho za visasi isipate nafasi. Bwana akufunike kwa mbawa zake katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
You're the balm of Gilead. You're the rose of Sharon. You're my peace in the midst of the storm. Hey, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. You're the balm of Gilead. You're the rose of Sharon. You're my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Yes. Oh Lord, you are the air I breathe. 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 Oh Lord, you are, yeah, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante.